Naitwa Jean Bin Konga.
Naitwa Tuisenge Clarisse.
Ninaitwa David Ferdinand Gabriel.
Naitwa Jamila bin Ramazani.
Naitwa Kaskile Katamba.
Naitwa Ndashime Francoise.
Naitwa Abubakar Hussein.
Wamoja wanapenda kuniita Mr. Roll, wengine wananiita John.
Ukipenda uniite Clara. Aiza si ajali.
Toma, wengine wananiita Anko Mwanji.
Kwa majina ya filamu naitwa Mabela.
Dusty, au ukipenda kuniita Vumbi hujakosea, maana sote tumetoka mavumbini.
Uwaranza ndo jina la usanii.
Oleda ama Gladys.
2012 ndo nimeanza sanaa. Mwaka jana nimefanya kazi inaitwa Thompson, na huu mwaka nimefanya kazi inaitwa Wavuvi. Changamoto ya kwanza ni kusema ambako tulikuwa tunalala. Ilikuwa ni sehemu ambayo si kila mtu anaweza kukubali kulala sehemu kama ile. Kwanza mnalala kwenye nyumba haina pazia. Sawa? Yaani mnapigwa na baridi, mnapigwa na umbu. Vitu vingi tu ambavyo nikianza kuvizungumzia hapa vitatuchukua muda mwingi tu. Lakini hizo ni changamoto baadhi ambazo tulipitia tukiwa kambi. Ndani ya Mvuvi nilicheza kama Samba. Usika wangu nilikuwa rafiki na Tom. Kitu ambacho kwanza kilitusukuma na ambacho tuliona kinafaa kwenda kufanyia kambi nje ya Bujumbura, kwa sababu ukizingatia movie yetu ilikuwa inahitaji uswahilini mwingi sana. Na ukiangalia uswahili wa Bujumbura unazoeleka mbele ya macho ya watazamaji. Tukaona ni good sana tukitoka nje ya Bujumbura. Changamoto ya kwanza naweza sema kuwa kwa sababu tulienda kimkato, director wetu na mtunzi walitangulia. Sisi wasanii, kuna wasanii wengine ambao walifuata na wengine wakaja nyuma. Sa wale ambao walitangulia naweza kusema kuwa walipata changamoto kubwa kipindi ambacho walifika, tulikuwa bado hatujapata sehemu ya kufikia. Unaona? Nikimaanisha director na mtunzi. Walifika wakaanza kutafuta nyumba, wasingekuta mmoja kati ya msanii ambaye tuna act naye ni mtu wa kule kule, basi ingekuwa ni gumzo sana kwetu, maana hatungepata sehemu ya kufikia. Kitu cha kwanza kilichonifurahisha mimi ni usafiri. Kwanza ulikuwa ni hauchukui hela nyingi, na mtaa ule haupo mkubwa kivile. So ulikuwa unajikuta tunatoka sehemu ambako tunakwenda kufanyia kambi, tulikuwa tunafanyia kambi eti tunakwenda kushuti, unajikuta hatukuli muda mwingi kutembea njiani. Kitu cha pili, tulipokelewa vizuri, yani wakaaji wa pale Rumonge walitupokea good, hawakutuonesha roho mbaya. Hata mama ambaye tulipangia nyumba alitupokea kama wanaye, alitupokea vizuri tu. Hicho ni kitu ambacho kimenipa happy mimi kwenda kufanyia kambi Rumonge. Kitu cha kwanza tukiwa kambi ambacho kinanifurahisha. So unajikuta mkimaliza kazi mnaanza kucheza mziki, mnapiga dance ya kufa mtu, unaona? Yaani hamtochagua huyu ni nani, huyu ni nani, nyote mnajumuika ukumbini, mnaanza kupiga dance. Kitu cha pili ni vitu vya studio. Vitu vya studio, nikizungumza studio ina maana wasanii wangu wote wanajua kwa ni vitu gani vitu vya studio bana. Kwanza tunaamini sote kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kama ulivyolisikia jina la teamwork ni yani tupambane sote kwa pamoja. Unaona? Yani sote tufanye kazi kwa pamoja.
Hakuna mdogo, hakuna mkubwa. Ndio maana tuliunda ile crew ili tufanye kazi kwa pamoja, tupambane sote tukiwa pamoja. Lengo na mazumuni lilotufanya tuwe teamwork, kwanza ni kuipeperusha bendera Burundi kimataifa kupitia kazi ya uigizaji, nikimaanisha movies. Nianzie hapo kusini iliyonipa mimi changamoto. Ni sini moja niliyocheza na msanii mwenzangu wa kike anaitwa Oleda. Ni sini ambayo iliniomba mimi kutoa machozi. Na kweli nililia. Na baada ya kulia nilijikuta naingia kwenye emotion ya kumkumbuka mzazi wangu wa kiume ambaye nilimpoteza miezi 3 iliyopita hapa nyuma. So nikajikuta nalia mpaka ile picha ya mzazi wangu ikanikujia mbele. Lakini kama mwanaume, kama mpambanaji, nikakaza kiume, unaona? Ushaelewa? Nikakaza. Afu kidogo tu nitoke kwenye hisia, lakini moyo ukaniambia oya kaza, upo kazini, pambana mwanangu. Yes, kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinanichekesha sana nikiwa kwenye sini na Toma, ile lafuzi yake ile ya kuongea kama mtu ambaye ametoka toka ni kule juu, unaona anaongea afu mwisho anakuja kuweka ile neno ushaelewa.
Nimekula tungi mpaka nikaopoa demu bila kujua mzee. Ushaelewa?
Usiniambie mwanangu.
Ah.
Wapi hapo? Unaona, afu kitu cha pili ni braza huyu walaza kipara yule. Mtamwona, unaona kuna kitu kamoja alikuwa anakazungumza mwisho, nasema jamani, hako kitu kalikuwa kananimaliza kabisa, yani najikuta nacheka bila kutaka. Naweza nikasema kwa watazamaji wote, mashabiki wote wa JC Production na ambao wanafuatilia Empower Revenue, sisi tupo kwa ajili yenu. Bila nyinyi sisi hatuwezi tukaendelea na kazi. Kwa hiyo muendelee kutusapoti, muendelee kutazama video zetu kila siku. Tukiweka video mje kwa wingi, mtushambulie yani, mtushambulie kabisa, yani channel yetu muishambulie ili tuzidi kuweka mawe juu ya mawe.